Naona unanipanda wazimu, sina pa kushika, bora nichukue jombo.
Yaani wewe umemtumia mke wangu, si ndio? Alafu cha ajabu umetumia miguu yote miwili, kitu ambacho hata mimi sijawahi kuthubutu kukifanya. Sasa sikiliza, umezoea kutumia vya watu, si ndio? Sasa za mwili hivi vitakuchafua. Simama, simama bwana, simama. Leo vyako vitatumiwa na wewe.
Anko, wahenga wanasema asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Ni kweli, ni afadhali ningefuata ushauri wako anko.
Muda wote nilikuwa nakwambia, ulikuwa unaona kama mimi nacheza ngoma tu. Kila nikikufahamisha yule si mwanamke, yule sio chaguo sahihi kwako, lakini ukaniona kama mimi nataka nikupeperushie au sijui nakufanya nini. Sasa leo yamekukuta unakuja. Haya.
Kiukweli anko, kwa lililotokea sitamani hata kumuona tena. Yaani kwa kazi yangu hii ambayo ninayoifanya, kwa kweli anko, imekwenda kunifumbulia jambo ambalo mimi sikutegemea kuliona.
Nini? Kakuitia majambazi?
Katika pitapita zangu za kufanya kazi hizi anko,
Nimepata abiria wa kumpeleka gesti. Nilipofika gesti nikakuta kuna tafarani ambayo isiokuwa na sintofahamu.
Nikahisi shida ni nini kilichotokea pale ndani, ikanilazimu nisogee kuangalia lile tatizo la ile vurumai ni nini.
Inawezekana kwa majambazi waliingia mle.
Hapana anko, kilichotokea namkuta mke wangu ndo anagombana pale ndani.
Hayo unaniambia we umehadisiwa au umeona kwa macho yako?
Anko, kwa macho yangu mimi mawili ninamshuhudia mke wangu amemkunja mwanaume, anasema nataka ujira wake kwa kile ambacho ametumiwa.
Sasa nikapata kigugumizi kweli, mke wangu niliyoko natamani kumuona amekaa nyumbani ametulia akilea watoto, nikiona furaha yake akiwa pale nyumbani, eti leo namkuta kwa gesti amemkunja mwanaume, anadai apewe ujira wake kwa kile alichotumiwa.
Nikashindwa nijue nifanye lipi, nimsaidie yeye kwa kile alichotumiwa hajapewa, jasho lake limetumika, au nimkabe mke wangu kwa kuwa gesti ameacha familia nyumbani, yuko pale gesti.
Mimi nikwambie jambo moja. Muda mrefu nilikuwa nakwambia mimi, Shani sio mwanamke wa kuoa. Ukawa unanibishia kabisa. Tena ukaniona mimi kama vile nataka nikuharibie katika mahusiano yako. Lakini mimi nilikuwa nishajua Shani sio mwanamke, sio mwanamke kabisa wa kuoa. Sasa mimi nakwambia usife kwa ugonjwa wa moyo. Kabisa. Kama unaweza kukaa naye kaa naye. Lakini najua lile ni ugonjwa wa moyo.
Anko, nimekuja kukwambia wewe nikihitaji ushauri wako anko juu ya jambo hili ambalo limetokea. Sasa usiponipa wewe ushauri, unategemea nikamwombe nani anko?
Ah, basi kama kweli unataka ushauri na umedhamiria kabisa mimi nikishauri mjomba wako, mimi nataka nikupe wazo. Kama sio wazo, nikupe njia ya kufanya. Wewe ni mwanaume, mwanaume siku zote hashindi vita. Yule si mkeo? Basi tafuta sehemu yenye amani utulie.
Anko, kirahisi rahisi tu unaniambia jambo kama hili anko?
Sasa kama unaona ile huwezi kutafuta mchepuko, mimi si mkeo, na kurahisishia tena, mpe talaka, achana naye, utaoa mwingine, lakini sio yule. Mpe.
Talaka. Kuliko kuumiza roho unalalamika nini? Wakati ule mimi namjua tokea zamani, si mwanamke wa kuoa. Ulikuwa unanibishia tu. Ah, mimi sisemi sasa. Njia ndio hiyo.
Anko,
Yeye anapita kushoto, pita kulia, mambo yaishi.
anko, kwa nini unanipa uamuzi wa haraka namna hii?
Yule ni mke wangu, tumeishi naye kwa muda mrefu. Halafu ili swala unalosema la kwamba nitafute mchepuko, anko, unamjua yule kivuruge yule anko, akijua jambo hili itakuwaje? Unanipa wakati mgumu anko kwa hili.
Katika wajomba zangu wapumbavu, wewe ni mpumbavu namba moja. Mwanamke umeshamkuta guest, katoka kufanya mambo yake tena hadharani, anadai pesa na mijitu chungu mzima imemuona. Wewe bado unasema tu mimi siwezi, siwezi, siwezi. Ule ni ugonjwa wa moyo. Kama huwezi kutafuta mchepuko, Shani atakuua. Ushauri wangu mimi ndio huu, tafuta tu mchepuko.
Ina maana hakuna njia nyingine yote ya kufanya anko kwa ajili ya hili?
Mimi nataka nikuokoe, vinginevyo utakuja kufa kwa ugonjwa wa moyo. Mapenzi mimi nayajua. Kama umeamua utaki kumwacha, wanasema watoto wa kiume, tafuta mchepuko, utapata burudani, usije ukafa na ugonjwa wa moyo. Dunia hiyo wamejaa wanawake chungu mzima. Tena unaweza ukasema kabisa, anko aliniambia ni bora ningekuwa huku kuliko huko ulipokwenda. Mwanamke anaonekana kabisa sura yake kabisa, wewe ukiangalia tu sura yake unajua kabisa huyu si. Alafu wewe ndio umeenda kumng'ang'ania, unasema mke, sherehe, ndoa ya kazi gani? Acha kujiumiza. Mwanaume aumizagi kichwa mara mbili mbili. Unaona mimi siteseki na mapenzi. Mapenzi hayanitesi. Yaani wewe utakuwa mjomba wangu wa kwanza kuumia katika mapenzi.
Lakini anko, na bado nampenda anko. Isitoshe tumeishi naye kwa muda mrefu, tumepata kile kibanda, amekuwa akinisaidia hata kwenye mambo madogo, lakini kuchukua maamuzi mazito hivi.
Uweze. Sasa kama uwezi, subiri. Mimi nakutafutia jambo. So unasema huwezi kumwacha. Naingia ndani, naenda kuchukua shada la maua nikupe ukampe Shani kwa kile ambacho umekishuhudia kwa macho yako.
Sasa anko, nifanyeje sasa?
Mwache.
Sawa anko, nalifanyia kazi jukumu hili. Ulichoniambia nimekisikiliza.
Sasa lakini anko, kwa hili jambo naomba basi uwe upande wangu.
Sasa hapa kuna mambo haya mawili. Ushauri gani uliokubali?
Si hili anko la kusema niwe na mchepuko?
Yaani kwa hilo mimi nimetia tiki 100%. Tafuta mchepuko. Kwa nini ufe na ugonjwa huo? Kwa nini uteseke? Yeye akipita huku anapita huku. Usiku mnakutana story tu basi.
Lakini anko, si unajua kivuruge yule akija kujua mimi nitaeka.
Achana naye, achana naye. Kivuruge si ndio maana umemkuta guest kwa uvuruge wake. Tafuta furaha. Achana na ugonjwa wa moyo, tafuta furaha. Utakuja kufa na ugonjwa wa moyo.
Asante anko. Asante.
Sasa nakwambia usiondoke hapa bila kuna chai ya soda.
Hilo tu anko.
Afadhali ndugu yangu nilivyokuona, maana kama singe na kulala ningekuja kwenu.
Ehe, niambie ndugu wangu.
Una habari za mjini dada?
Habari gani?
Za ule shoga yako mchukua mume wa watu.
Mume wa mtu? Mume wa nani?
Shani mume wake yule dereva bodaboda nimewakuta hapo nyumbani kwake penzi paja dada, tia ombea usute upo.
Shani huyu huyu?
Eh, nakwambia nimekuta bodaboda imepakiwa mama hapo ndani mguu juu. Nisifike akaanza kunishamba.
Akasema
Sio wale yako niasikie mimi kwa sababu friji langu aligandishi dada. Yanaanza kwako. Kwa hiyo dada usianze kwenda kusema.
Ndugu wangu unanijua. Friji langu linagandisha.
Yaani hata namba ya simu sisubutu kumpa. Yaani sio namba ya simu tu.
Yaani hata ukikuta yani umepita naye mchuchu wako, yani usimuonyeshe maana naogopa. Ila naomba dua siku ajulikane dada kitarumbeta pale kama unijua.
Usijali. Tukicheze.
Alifanya kama ulikuwepo. Kama unaniona dada.
Wewe sasa tuachane na unaenda.
Nenda nyumbani, maana kashanichanganya, nenda nyumbani kulala.
Hela yako umechukua lakini.
Nashukuru kanigea changu.
Haya bwana, mimi naenda hapo sokoni.
Okay, poa.
Haya.
Sijaenda shule, sina elimu, vipi nitaishi mjini? Sina jambo, naona unanipanda wazimu, sina pa kushika, bora nichukue jombo nikaanza endesha boda boda barabarani, kuna vingi vioja, mtu anakufa mara moja kwa ajali ya kugonga au kugongwa.
Kojua. Nakuja.
Nafosi mishemishe ili familia nilishe, mkataba wa bosi uishe na mimi niheshimike lolo kwa hii kazi yangu.
Anti dada, sijui kwanza.
Vipi shoga yangu?
Poa za huko. Mbona hivyo hai hai?
Yaani nimevurugwa shoga yangu hapa nilipo unavyoniona nimechanganyikiwa mdogo wangu. Sina cha kukwambia.
Basi tena ushauri.
Basi tuendeje huko ndani kwanza.
Ah, sijui kama tunaongea hapa maana ndani kuna wageni. Na wageni dada yangu. Hem, nipe kwanza kaifa. Vipi tena marejesho au kitu gani? Maana nakujua hey hai.
Yaani marejesho yanachangia. Kilichonikuta na nimetoka nimeenda kwa bwana Alfani. Bwana yule kama kawaida akitoka shilingi 2000. Nikajiongeza shoga yangu. Nenda zangu gesti. Kufika gesti, mimi mwali bwana Alfani hakunipa hela. Kwanza kushikana mashati. Haya bibi tunashikana mashati kokolo kokolo. Alikotokea hata mume wangu. Ilikuwa mpole ghafla.
Una hatari dada wewe. Una hatari dada wewe. Ah, twende.
Sasa shoga yangu kilichotokea hapo tena nao kusema nimebaki mpole. Haya bwana yule akatoka pale tangu siku aondoka leo na siku ya tatu. Hajanipiga, hajanisinya, hajanifanya chochote. Ila mpaka leo ana siku ya tatu nyumbani simuoni. Sijui hata vumbi lake ingilia.
Mama kubwa madogo na nafuu. Siku ya tatu. Wewe dada naye, sikiza nikwambie. Kila siku nakwambia yule bwana Songa, achana naye, anakupa kitu gani? Wewe umemng'ang'ania. Songa, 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 angalia sana anavyokutesa. Siku ya tatu, hajui unakula nini, unalalaje, unaamkaje, unapika nini? Wewe mtoto mzuri kama wewe, hujui unaoga sabuni gani, unanukia vipi? Wewe Songa, Songa, angalia anavyokutenda. Wewe naye dadangu naye mnampenda sana ule bwana. Unachong'ang'ania kitu gani wakati wewe bado unalipa? Una uzuri dada yangu, una shepu, bado unalipa. Wewe unang'ang'ania, nasonga, nasonga, angalia sana anavyokupajanga la moyo. Ah, mpaka leo siku ya tatu haja kutumia hela kula. Hujui unakula nini? Wewe upo upo tu mpaka unaanza kudanga, umeanza kufanyia magesti. Basi hata kuja kuomba msamaha dadangu ulipokuwa una akili timamu, utakubali? Usi unachokieni pale nini?
Sikujua mdogo wangu. Mimi ni wote wanawake watupu. Yasije akakukuta na wewe.
Hapana, mimi siwezi kufanya ujinga huo. Mimi najielewa vizuri, siwezi kufanya kama hiyo mistake uliyofanya hiyo. Afu tena
Basi naomba japo nikanywe maji. Maana
humu ndani kuna wageni dada.
sasa mgeni huyo mgeni gani? Ndio haya tunayasema. Yangu mimi tu kikubwa ni kwa guest. Au mgeni huyo mgeni gani mimi sasa hivi kumuona huko ndani.
Ah, usijali yangu tutaongea siku nyingine, mimi nitakuja kwa dada yangu.
Ah, basi nipige sasa pampa sio sapampa sio watoto niondoke zangu.
Mbona sasampa? Wanasema sasamba dada yangu, sio sapampa, sasampa.
Mwali wewe. Nipige hicho kikombe mwenzio nikaangalia maisha maana
Hayo ndio maneno ya dada yangu. Wewe subiri ndugu yangu, nakuja sasa hivi nakuletea. Sio shida zangu. Udugu wangu kwa hilo tu. Ah, tunanijuaga sababu mdogo wako niko hapa. Ongea wengine mshiko hapa. Hii inaitwa sasampa.
Bibi wewe. Maneno mengi. Shoga yangu. Ndio nipo za gesti.
Ndio nakwambia dadangu, washa pia biashara ufanye, achana naye yule mwandazimu.
Biashara uhisi wa bibi nao unanifaa.
Basi achana naye yule mwandazimu. Unang'ang'ania kwani unapenda nini kwanza?
Yule naye yuko vizuri.
Ndio unachokipenda.
Ndio hicho kinachokuweka basi.
Ala.
Ah bwana, niende niwahi nikachemshe kwanza.
Haya. Haya dada, haya pia salama.
Haya.
Lile nikuta neno. Ani ndio kwa bwana Bakari.
Kwanza bwana wewe, kumbe ulikuwa unajua kwamba mke wako anakuja hapa.
Nijue wapi mama mpenzi?
Hamna mama mpenzi hapa. Haya bado kidogo angejezea huo mji uko nje ingekuwaje?
Mimi kwanza silijui.
Wewe,
Si umemsikia mwenyewe?
Wewe.
Si umemsikia mwenyewe? Na siku ya tatu mimi, siku ya tatu.
Sasa sikiza nikwambie.
Siko nyumbani.
Hiyo siku ya tatu, siku ya nne, yule anaondoka kaenda kwao. Sasa naomba sasa hivi changanya miguu. Ondoka. Sitaki matatizo. Ondoka baba, ondoka.
Sikiza kwanza.
Sitaki kusikia
Ngoja basi kwanza mama mpenzi, kwa basi na wewe. Si unajua mimi siku ya tatu siko kwake, eh? Nakujali wewe, eh? Wewe ndio mpenzi wangu.
Sasa mimi nimetosheka.
Achana naye.
Nimetosheka leo, nenda kwa wewe bibi yako alokuja, mshangazi wako. Anataka kunitia unijazie ya mtu mimi. Sasa nakwambiaje? Sepa, kwani mbona uelewi? Mimi na wewe tutakutana siku nyingine kama kawaida yetu. Ukiwa na sasampa unakuja na kukwaraza zote kama unazijua.
Basi yameisha, basi yameisha, yameisha.
Unajua sina shombo. Haya. Haya baba mpenzi.
Yameisha.
Haya. Nenda bwana, yupo kashafika mbali, hayupo.
Ngoja basi.
Bwana nenda huko hayupo. Kashapita wewe sasa njia ile ya kule pembeni. Ukikutana ukipita njia moja kwa moja utakutana njiani. Nenda sasa, fanya haraka. Fanya haraka ule asikukute.
Nachukua wake za watu, mali za watu.
Sasa aliuma haya utaniponza. Hizi sasa hapa hizi zitaniponza. Hatari.
Yaani
nataka yule pale mpaka pale umuone.
Hey.
Wewe, wewe fisadi kiwembe wewe. Hebu njoo kwanza. Yaani njoo kabisa. Wewe fisadi kiwembe. Haya, shoga wewe. Mguu mosi mguu pili. Ukaona nilivyokuwa tulivyoongea hapa nikakwambiaje? Ushoga mimi na wewe utakufa. Sijaongea hivyo?
Yeye ndio mmoja kuua au umekuja kuonea?
Hapo hapo. Kwa na friji lako ligandishi mguu mosi mguu pili mpaka kwa Mwajuma. Mwajuma kwenda kumuelezea kilichotokea nyumbani kwangu inahusu. Hey, inahusu kwanza. Hivi wewe. Hivyo unijue, unajua mimi mtoto wa Kizaramo. Mtoto wa Kizaramo wewe, unanijua mimi mtoto wa Kizaramo? Na nilikwambia kabisa, ushoga mimi na wewe utakufa. Kwanza nataka kujua wewe. Upo upande wa huyu, upo upande wangu.
Shoga yangu mimi na yeye tena.
Upo upande wangu eh?
Niko upande wako shoga yangu.
Subiri, wewe unajifanya shangedele. Simuli langu nalijua. Na nilikwambia usinichokoze. Leo mashetani amepanda Kizaramo, hata sijui utayaficha vipi.
Hivi unanichukuliaje kwani?
Hebu usinizime data hapa. Wewe kitu gani? Wewe una siku ya ngapi hujarudi hapa nyumbani? Eh? Una siku ya ngapi hapa nyumbani hujarudi? Alafu naambia eti mke wangu nguo zangu ziko wapi? Leo utashinda ndani kama mwali. Nimezitia zote kwenye maji.
Kwa hiyo nguo zote umeroweka. Unategemea nini sasa? Na unajua kwamba ni lazima mimi nitoke nikafanye kazi.
Sasa ngoja nikuonyeshe show yangu ili wale wengine wote wapate kujifunza kupitia kwako. Dada kwa tunafanya mbele. Wewe kimbia. Wewe kimbia. Wewe kimbia. Piga. Wewe kimbia. Mbea.
Maumbea mkubwa eh.
Dada, fungua mlango kudada, fungua mlango kama mwanamke kweli. Si umefunga mlango wewe? Nakwambiaje hili vitu bado linaendelea. Kwa vile umeyakoroga, umeyatia, yani umeyasibaga kama maji umeyamwaga. Yaani jamani umenivuruga, umenivuruga.
Lazima na bado linaendelea hilo. Tunakusaka Upo.
Yaani bado.
Tupo na wewe, utakapokutaka na tunataka.
Tutapokukuta popote. Yaani popote.
Upo mkubwa wewe.
Umeaje? Tutapokukuta dukani, barabarani, sokoni, ama zangu.
Popote shoga yangu, tuko na wewe upo.
Pia na wewe pumbavu. Fungua mlango.
Fungua mlango unajiweza.
Mwanamke kweli. Fungua kama unajiweza, fungua kama mwanamke kweli wewe.
Mbea mkubwa wewe.
Wewe
Tuondoke shoga yangu, achana naye huyu.
Yaani koroga.
Hapo na bado.
Yaani kone popote ile bifu linaendelea. Analetea habari za kijinga hapa.
Tuondoke udugu wangu.
Mpaka nataka kusahau vindara.
Hapa yetu kamtafute.
Yaani nakwambiaje shoga yangu, ilipita bado. Ilipita ndo kwanza linaanza.
Hapa tujamaliza.
Hapa nitakuja kucheza kimbwili uwanjani ulivyokuwa mkubwa, nitacheza segere hapa, nitacheza kinda hapa.
Kwa hiyo unataka niendelee kukaa ndani, si ndio? Nisitoke kwenda kutafuta, nikae ndani. Tuangaliane macho. Sasa after hapo inakuwaje sasa? Tumekaa ndani tunaangaliana macho, inakuwaje sasa? Mwisho wa siku inakuwaje? Mke wangu, naona una jambo unanitafuta. Na kwa kupitia hilo jambo nitakuja kufanya kitu kibaya ambacho wewe utaniona mimi mbaya.
Utajua mwenyewe kwa sababu mpaka nimefikia tu mume wangu nimechoka. Ushanidhalilisha vya kutosha. Na yote anayefanya kwa sababu yako wewe, ni leo watoto wetu tulipe bodaboda ya watu. Nimekuchoka, nimekuchoka, siendi kutoa nguo, siendi kutoa kitu gani. Unachotaka leo kama mbwai na iwe mbwai.
Umenichoka, si ndio?
Nimekuchoka ndio.
What? Kwa unanidhihirishia wazi ya kwamba umenichoka, si ndio? Na ndio maana ukatoka kwenda gesti, ukaenda kuyafanya uliyoyafanya yote kwa sababu umenichoka, si ndio? Ala, sasa nimeelewa. Yaani ukisikia za mwizi ni 40 ndio hizi. Yaani ukujua ili hali ya kwamba hata kile unachokifanya kazi yangu peke yake ingeweza kukumbua, si ndio? Mimi usinione sitokei hapa nyumbani, nipo busy nafanya kazi, natafuta pesa. Sasa kwa hicho ulichokifanya,
Naambia umeenda kufanya kazi. Kwa kazi gani unaifanya? Kazi yako kufaisha malaya zako.
Sasa sikiliza, nitakachokuja kukufanyia wewe, nadhani ulimwengu utakuwa unaniona kwamba Songa ni mtu mbaya. Sivyo unavyofikiria na sivyo kwenye akili yako unavyonijua mimi. Mimi natoka kwa kwenda kutafuta tu, nazunguka barabarani kutafuta na kesha barabarani kutafuta. Sasa unaolitafuta wewe, chunga kwenye akili yako.
Nyinyi bodaboda hamfadhiliki hata. Nimechoka. Kama tunakoroga uji uone uji tunakunywa wote.
Okay. Si umeamua kulifanya hilo? Si umeamua kulifanya hilo? Sawa. Ninaingia ndani, nikitoka nataka nikute nguo zangu. Nahitaji kwenda kuoga. Nadhani umenielewa. Zingatia. Naomba uzingatie hili. Napotoka kwenda ndani, nikirudi nikute nguo zangu. Nadhani umenielewa.